Hakuna kazi kubwa kubwa kabisa zaidi ya kazi ya kulea, na sababu ni moja, ni kwamba watoto na vijana wanajua vitu vingi kuliko wazazi wao ama kuliko walezi wao. Zama zimebadilika, zimebadilika mno. Kwa hiyo pamoja na jukumu la kimalezi ya kawaida, tunatakiwa na sisi walezi na wazazi bado tuendelee kujifunza zaidi mbinu mwafaka za malezi ya vijana na watoto wetu wanaozaliwa katika karne ya 21. Pamoja na yote, tunatakiwa pia tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa maana ni jukumu kubwa na linalohitajia kufanywa kwa ufanisi wa hali ya juu. Kila siku kwa watu wanaofuatilia matukio, kila siku kuna tukio baya katika malezi, aidha kwa vijana au kwa watu wazima au watu katika rika jingine. Jamii yetu huko mtaani ni kama bahari ambayo imechafuka na imechafuka vibaya sana. Ndugu zangu, vituo vyetu hivi vya Kiislamu ndio sehemu ambayo ya kistratejia ama ndio sehemu mbadala ambayo vijana wetu wanaweza wakaja wakachukua maarifa na wakapata maadili na baadaye wakaenda kuendeleza jamii ya Kiislamu kwa wale ambao hawakubahatika. Hata hivyo, bado changamoto ni kubwa sana. Kwa hivyo ningetoa rai kwa wazazi na walezi, tuwaleteni watoto wetu katika kituo chetu hiki cha Kilinjiko tuweze kupunguza changamoto za watoto wetu za kimalezi na vijana wetu huko mtaani. Hapa tuna Kilinjiko Islamic English Medium Primary School ambayo inaanza kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, lakini tuna Kilinjiko Islamic High School ambayo yenyewe inachukua kidato cha kwanza mpaka cha sita, na tuna chuo cha ufundi ambao wanachukuliwa wahitimu wa darasa la saba na wahitimu pia wa kidato cha nne. Kadhalika kipo pia chuo cha ualimu kinatoa kozi za ualimu wa daraja la 3A, kozi za diploma ya ualimu, kozi za lugha katika ngazi ya cheti na ngazi ya diploma stashahada. Lakini kadhalika kuna kozi za walimu wa nasare na madrasa. Vituo vyetu hivi licha ya kuwa ndio sehemu muhimu na za kistratejia zilizobaki, bado zina changamoto kubwa, na hasa mwaka jana baada ya kutokea ugonjwa wa COVID-19, ugonjwa wa corona, imezidi kutuletea changamoto. Shule na vituo vingi vimeyumba, ikiwemo na vituo vyetu hivi vya hapa Kilinjiko. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kitaweza kutusaidia tukaweza kurecover, tukarudi kuendesha kituo chetu bila ya changamoto yoyote ni ule ulipaji wetu wa ada, kwani ndio chanzo pekee cha mapato ambacho tunakitarajia na tunakitegemea. Kwa hiyo ningetoa rai na nitoe ombi kwa wazazi, muhimu sana tujitahidi kulipa ada kwa wakati ili tukiwezeshe kituo hiki ama vitengo vyetu vilivyoko katika shule hii, katika kituo hiki cha Kilinjiko viweze kwenda vizuri, viweze kujiendesha kwa ufanisi ule ambao unatakiwa.